Na kusalimu mtazamaji wa Ngoma Kivu, karibu sana kupokea matangazo yetu ya lugha la Swahili tunayokutangazia toka Jamhuri ya Kongo mashariki mwake, ikiwa jimbo la Kivu ya Kusini. Na tuanze na habari hizi. Shirika ama Msalaba Mwekundu CICR imesema kufurahishwa na namna kazi zao zinakuwa zikiendelea humo jimboni Kivu ya Kusini kwa wingi na vile vile mnamo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa upekee, na wanazidi kupongeza wale wote wanaowaunga mkono ili kazi zao ziweze kuendelea mbele. Maneno hayo wameyasema hii siku ya 4 Oktoba 10 wakati wa changamoto za kusherehekea magonjwa mbalimbali inayoendelea kusherekewa ikiwemo pia magonjwa ya kichwa. Justin Mwamba anakuwa akiangazia swala.
Katika masemo yake, kiongozi wa CICR katika jimbo la Kivu Kusini na Maniema, shirika hilo la kimataifa limesapoti karibuni watu 100 katika hali ya kiafya na psikolojia, pakiwa 995 wahanga wa ukiukaji wa haki za binadamu na ujeuri, 308 waliojeruhiwa katika vita. Kwa ajili ya kufikia hapo, nyumba 13 kwa ajili ya kuwasikia imejengwa tayari na kukarabatiwa nafasi zingine. Watu 40 wamefunzwa kwa ajili ya kuwasikia na wengine 60 kwa ajili ya uhimizaji. Kulingana na wanamemba wa kikundi hiyo ya kipsikolojia, imekuwa kwa ajili ya kusisimua akili na nizamu ya wakaaji wote kujua ya kwamba wanakuwa mara kwa mara wahanga wanaokuwa watu waliojeruhiwa, ila kwa sasa wamezungumzia kuhusu psikolojia.
Wakaaji wa Bukavu pia Kongo mzima ya kwamba kuna shida ya kimafikiri yenye inatumaka watu wanachukia maisha, watu wanafika mwakati hawatafanya makazi gisi banapashwa fanya makazi. Inafika wakati meme mtu anatafuta kujimalizia maisha pekee, kujiua. Na ujumbe CICR iko nayo kwa siku ya leo ni kuambia jamaa, marafiki, famie kuzogelea mtu yoyote mwenye banaona iko na shida ya kimafikiri ili bampatie nguvu aendelee kuishi kama kawaida, kama siku zilizopita mbele apate ajali yenye ilimfikilia.
Kabla ya hapo ni kusante pour handicapé, nafasi CICR imejadiliana na wanaoishi na ulemavu kwa ajili ya kuwapatia tena matumaini ya kuishi. Kumbuka ya kwamba ni kwenye mada ambayo imekuwa kupingana na kujiua, ndio sikukuu imesherekewa, na mada ndogo imekuwa ni mambo yanayopelekea mtu kupata kujiua.
Habari tu mnamo sekta za kusherehekea sherehe ya kimataifa ni kwamba watu 17,600 ndio wamepimwa magonjwa ya kichwa, kati yao 7,600 wanapokea huduma kunako shirika linalohusika na kuchunga wagonjwa wenye kuugua kichwa hapa mjini Bukavu Sozame, tangu mwaka wa 2018 hadi mwaka huu tulimo. Idadi hiyo imetolewa wakati wa kusherehekea sikukuu ulimwenguni ya ugonjwa wa kichwa. Birazini Migabo anaangazia swala.
Humu jimboni Kivu ya Kusini, Sozam imeonyesha ya kuwa magonjwa haya ya kichwa yatokana na vita vinavyoripotiwa siku kwa siku nchini Kongo ya Kidemokrasia, milio ya risasi, utumiaji wa pombe kali za kulevya ambavyo vinakuwa chanzo ya magonjwa haya. Kwake Daktari Eric Kwakia, serikali nchini ingelibidi kuchukua mbinu kadhaa ili kuweza kupinga katakata kuingia kwa pombe kali za kulevya na kuweza kufuatilia watu wote wanaoendesha vitendo kama na hivi.
Ya kwanza yenye mimi ndaweza kusema ni tujikaze pia tuelewe ile magonjwa, tusiache tu kuwa kitu yenye inaelekea wanganga wa magonjwa ya afya. Magonjwa ya afya inahusu watu wote, kila mtu ana hiyo anaweza kuleta ndani ya matunzo ya wagonjwa. Mgonjwa wa kichwa ana lazima wakati fulani fulani ya mapendo ya wasaidizi ya watu wa jamaa, chakula, mavazi kwa mfano, ana lazima pia ya kupata kazi, na ile sio wanganga ndio, sio hospitali ndio itapana, ile ni jamii ndio inaweza ikapana.
Kwake.
Waziri jimboni husika na mambo ya afya amejulisha ya kuwa serikali nchini imeamua na kuahidi kuweza kusindikiza watu hao wanaokuwa na magonjwa haya na wanaojihusisha na mambo ya afya ya kiakili ili kuweza kuwaruhusu kuweza kupata afya bora na inayostahili. Wajulishe ya kuwa katika lengo tu ya kuweza kusherehekea sikukuu hii, Sozam imeamua kuweza kuwatafuta watu hao wanaokuwa na shida ya magonjwa ya kichwa na kuweza kuwapatia matibabu yanayostahili.
Shukrani Birozini Migabo kwa ripoti safi. Habari zingine ni kwamba watumishi wa shirika Banro wameendesha maandamano ya kuomba ukingo kutoka kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Watumishi hayo zingatia kwamba wanalipa fidia pamoja na kodi zote za serikali, wana haki ya kukingwa na serikali ya DRC. Maneno hayo aliyasema walipopana buku la mahitaji kunako serikali ya jimbo letu la Kivu ya Kusini. Matembezi hayo ya kutafuta amani yalianzia eneo za Muhumba hadi kunako ofisi ya serikali jimboni Kivu ya Kusini, ambako kibarua kiliweza kutolewa na watumishi wa shirika Banro. Mnamo kibarua hicho, watumishi hao wanapenda kuona serikali ya Kongo ikijihusisha kwa usalama wao katika kazi wanazoziendesha mnamo kona mbalimbali za jimbo kadhaa za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hawa husema kwamba haiwezekani kuona wanazidi kuwa wahanga wa usalama mdogo na serikali inafunga mikono, kupelekwa pasipojulikana ama kidnapping, kuogopewa maisha na mengineyo. Kisa cha mwisho, wakongomani wenzao wawili ikiwemo pia Mzimbabwe mmoja pamoja na mmoja wa Afrika ya Kusini walipelekwa siku 41 mnamo pori ikiwa msituni pasipojulikana na watu wasiojulikana wanaomiliki silaha eneo za Salama bila Fizi. Wenzao wanazidi kuwa wahanga wa usalama mdogo. Tulipojadiliana na watu hawa, wanapenda kuona serikali ya Kongo ikijihusisha vilivyo ili warudilie kazi zao kama hapo awali. Mmoja kati ya watumishi akiwa Bujijiri Mutangoma katika maneno yafuatayo.
Kunapitia miaka 3 hivi, société ya Namoya Mining iko na insécurité ya kutosha. Mnajua kama kulifanyika ma kidnapping, ma enlèvement na hata waliataka mine sazi moya hivi, kunaanza kwa ma menace de mort, njo mine inafunga. Na muibuku sasa tunaambia président atupatie sécurité, turudie mukazi juma jamaa na bafanyakazi biko na besoin ile sécurité yake. Unajua kama tunalipa taxe, inchi nalipa taxe, batravailleurs banalipa maimpôts, haiko juu tu ya kufa bye banaweza fanya njo tunabapatiaka minafana sie mu droit yetu baturudishe sécurité na balinde kazi yetu.
Kibarua hicho ama buku la mahitaji lilipokelewa naye Ide Bakulu ambaye ni moja kati ya washauri waliwali wa jimbo la Kivu ya Kusini, aliahidi kukifikisha moja kwa moja kwa wahusika. Kwa ukumbusho, watumishi wengi wa shirika Banro wanabaki siku hizi bila kazi kwa sababu shirika Banro iliweza kufunga kazi zake eneo za Namoya Mining mnamo jimbo la Maniema katika lengo la kutafuta amani, kisha kupita mnamo vitu vingi vya usalama mdogo ikiwa. Habari zingine ni kwamba shirika KJN Karibu Jeunesse Nouvelle inayoongozwa naye mkurugenzi wao Bi Jolika Muntu wanasema kufurahishwa na kazi zinazotumikwa kwa kusindikiza mziki wa nyumbani mbele nacho kituo pamoja na matangazo ya redio Ngoma ya Kivu. Bi Jolika Muntu pamoja na wanamemba wa kikosi chake wametoa shukrani hiyo walipojadiliana na kimkurugenzi wa redio na TV Ngoma ya Kivu Bi Gloria Asifiwe, ilikuwa kunako ofisi yake hapa kunako kituo cha Ngoma ya Kivu.
Kwa ngambo yake Jolie Kamuntu, radio na television Ngoma ya Kivu inawapa nafasi kila wiki wasanii na waigizaji wa vichekesho vipindi kwa ajili ya kutambulisha kazi zao kwenye radio na television na kuinua vipaji vyao. Kiongozi wa KJN anaalika viongozi wa radio na television Ngoma ya Kivu kuendelea kuinua vipaji vya wasanii wa hapa nyumbani.
Na kiongozi wa RTNK na kumpatia malalamiko yetu kuhusu namna ya kuwasaidia wanamuziki wetu kuendelea mbele. Ametupokea na tunamshukuru sana kwa mapokezi yake, lakini tunafurahi pia kuona ametuambia kuwa RTNK milango yake inakuwa wazi kwa kupokea kazi zote za wanamuziki ambao watajitahidi. Ametuomba tuweze kuwaambia kwamba wajikaze, wakuwe wanachanga mada ambazo wanaimba, wasiimbe tu mapenzi, wachange mada zingine ambazo zinahusu maisha ya kila siku. Hiyo itarahisishia wale wanaopenda muziki wao kufurahi, na hata wale washirika ambao wanapita kwenye RTNK watapata vitu vidogo vidogo ambavyo vitasaidia katika vipindi vyao. Tunafurahi sana, na kwa niaba ya wanamuziki wote wa jimbo la Kivu ya Kusini ambao tunawasindikiza sisi KJN, tunashukuru sana.
Tukumbushe ya kwamba shirika Karibu Jeunesse Nouvelle inasindikiza kwa miaka mingi wasanii kwa ajili ya kuleta amani, haki za binadamu na uongozi mzuri kupitia muziki na comedy.
Shukrani Michelle kwa ripoti safi. Habari zingine tujielekeze Paluwinja, mtazamaji, ni kwamba shirika la raia Paluwinja linachukizwa na visa vya usalama mdogo vinavyoendelea kuripotiwa eneo hilo la mojawapo ya kona ya jimbo la Kivu ya Kusini, ikiwemo kupelekwa pasipojulikana na watu wanaojulikana. Shirika hilo linapenda kuona serikali ya jimbo ikitumika ipaswavyo ili kukinga raia pamoja na vitu vyao. Wanasema kwamba usiku wa kuamkia tarehe 7 mwenzao mmoja aliyejulikana kwa jina la Deo alipelekwa pasipojulikana hadi hivi hajapatikana. Kiongozi makamu wa shirika hilo anajulikana kwa jina la Espoir alijadiliana na wapashaji habari wa Ngoma Kivu alicholeta kibarua walioandikia serikali na mojawapo kufikishwa kunako Ngoma ya Kivu.
Kuhusu tatizo ambalo tunalo katika mtaa wetu wa Mwenga. Ni mambo ambayo yalifanyika kwa siku ambazo zilipita kuhusu baba wetu mmoja wa jamaa la Kagarabi ambaye aliondoshwa na kuenda mahali pasipojulikana kisha kutoka kwenye kazi na baba mmoja ambaye anaitwa Pierre Chisumba alimpeleka, kisha mpaka saizi hajajulikana mahali alipo. Population, ujumbe ambao unaweza kuwa nayo kwa uso hao ni kuwaambia tu wakae katika huo umoja na waendelee kusema mambo yanayopitikana ambayo yanaweza kuleta mivurugano katika mtaa wetu. Kwa viongozi naweza kusema wajitahidi na watuunge mkono sana kwa kupiganisha vitu kama hivyo katika mtaa wetu wa Mwenga.
Habari za elimu ni kwamba wanauniversity wa moja wa Cinquantenaire Palwiro wanasema kuchukizwa na namna gani kamati yao ya uongozi na kuwa ikitumika. Vijana hao wameyasema mnamo kibarua walichoandikia waziri jimboni husika na elimu na kimojawapo kufikishwa kunako chumba cha utungo cha Ngoma ya Kivu.
Tunalomba wakubwa wa viongozi wa Université du Cinquantenaire ya Lwiro waondoke madarakani kuona kwamba waligérer masomo vibaya. Ile kugérer masomo vibaya ni kusema hawakulipa walimu, walimu hawalipiwe, 98% walimu hawalipiwe. Comité de gestion wale ba viongozi hawafike ku masomo kuangalia namna gani kazi inaendeka vizuri, wanakuwa kama vile wapita njia na wanarudia zao Bukavu, habako ku université kusema tuikale na shie tuko bakuwa viongozi wa hapa, tuikale na shie tujione vizuri vizuri namna gani makazi za masomo zinaendeka. Kwa hiyo tunalomba mkubwa wa masomo wa vyuo vikuu ya RDC atusaidie sana, awaondoe madarakani kuona wale watu hawana kazi lolote ku université. Tumeandika kibarua, tumekisukumia mkuu wa mauniversité za Kongo na tunamulomba afanye iwezekanavyo atusaidie wale watu waondoke madarakani. Sisi tunapenda viongozi wapya wenye watakamata bora madaraka za Université du Cinquantenaire de Lwiro.
Tulipojadiliana kwa njia ya simu na kiongozi wa university hiyo ya Cinquantenaire Palwiro, ameahidi kutoa mwanga mnamo siku zinazokuja.
Tumalizie habari Swahili na habari za michezo. Mashindano ya mpira wa miguu hapa mjini Bukavu yameendeshwa tena ya Oktoba 10 mwaka tulimo majira saa 7:30. Timu ya GS Bua Jackson imejinyakulia ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Ruzizi. Majira saa 9:30 timu ya Rangers ikajinyakulia ushindi wa magoli 3-2 dhidi ya timu ya Kivu. Na kwa daraja la pili Vodacom nchini, timu ya Eldorado itachuana na Etoile de Kivu mnamo jimbo la Ituri Pabunia majira saa 9:30 mnamo uwanja wa Amani. Itakuwa siku ya 5 Oktoba 11 mwaka tulimo. Mwisho wa habari, matangazo ya TV na kutakia uendelee kuburudika na mipangilio mingine. Kwaherini.